Mapenzi yanaumiza, niumiza, niumiza roho. Mapenzi yanaumiza, niumiza, niumiza roho. Ina maana kautaki niambie, nione wapi nianzie. Ina maana
Bwana Udogo ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki, japo hawajapata nafasi ya kuweza kuonekana au kufahamika zaidi. Na nilipodaka tu taarifa zake, basi nikaona ni vizuri kama nikikujuza ndugu mpenzi mtazamaji. Basi kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa Jimson Nipo TV, basi kama unavyotambua huwa mara nyingi nakupa mainfo mbalimbali, taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zipo kwenye kiki zina trendi zote huwa nakujuza. Sasa leo tupo na kijana huyu ambaye anafahamika kama Ezra Damas. Kama ulivyosikiliza katika nyimbo zake hizo, ni moja kati ya wimbo ambao ameimba, lakini ana nyimbo nzuri kabisa ukizisikiliza. Ingia YouTube, andika Ezra Damas kama unavyoona, alafu mpakue huyo dogo. Alafu nitakuja baadaye nije nikujuze kwa nini tupo naye hapa au kwa nini leo ninamzungumzia kuhusiana na Ezra Damas. Bwana Ezra Damas kwanza ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, na moja kati ya taarifa nilizozipata ni kwamba kijana huyu siku moja alipokea simu kutoka katika management fulani ambayo kutokana na kutunza vitu ambavyo vipo secure ambavyo havijawekwa wazi kuhusiana na taarifa ambazo bado hazijawa wazi. Hivyo basi sitataja ni management gani ambayo ilimtafuta, lakini inataja kuwa ni management kubwa ambayo ilimtafuta na kuweka naye masoko mkataba kwamba waweze kukubaliana na kuweza kufanya kitu ambacho huenda kikawa kikubwa zaidi kuzidi hapo alipo. Na ukijaribu kufuatilia, tulivyojaribu kufuatilia na kuchunguza zaidi na zaidi, tulishindwa zaidi. Ndipo niliamua kumtafuta mimi mwenyewe Ezra Damas na kumuuliza kwamba vipi, inasemekana kwamba moja kati ya lebo kubwa kutoka hapa Tanzania inakutafuta na kuona kama kijana ambaye huenda ukiwa kikusaini na wakikuweka wewe ni asset, unaweza ukafanya vizuri. Hivyo tutaka tuweze kutujuza kuhusiana na tetesi hizo zilizopo, ni jinsi gani ambavyo wewe yani kitu ambacho umeongea na bosi huyo aliyekutafuta mkaweza kuwasiliana. Basi nilipata kumuuliza maswali mengi zaidi na bahati nzuri alinijibu, lakini hakutaka kuweka wazi kila kitu, na ndipo tulipokubaliana kwamba ipo siku tutafanya naye interview moja na itakuwa wazi baada ya mambo kuwa vizuri, kwa sababu si makubaliano yanaweza yakawa vice versa. Hivyo yeye alilinda kwamba huenda ikawa ipo vice versa, huenda ikatokea vice versa, kwa sababu bado hawajafanya mawasiliano ya kutosha au maelewano ya kutosha katika pande hizo mbili, ambapo alizungumzia kuhusiana na mkataba ambao wanaenda kuchukua na huenda akafanya vizuri zaidi kutokana na soko ambalo lililopo la Bongo. Na kama ulivyosikiliza hiyo ngoma, ni moja kati ya nyimbo zake ambazo ukijaribu kufikiria na kucheki ni jinsi gani nyimbo hiyo inavyoimba. Nyimbo yake katunga yeye mwenyewe alafu kaimba yeye mwenyewe, hivyo unaweza kucheki ni jinsi gani ambavyo yupo vizuri na anafaa katika lebo yoyote ambazo zinamhitaji au zinamwania. Kama unavyofahamu uchumi wa sasa hivi, baada ya lebo zimepata kushuka chini, na baadhi ya wasanii wamejitoa na baadhi ya wasanii wamejiunga upya, na hili huenda likawa kitu kipya kabisa kwa tasnia ya muziki. Basi kijana anaitwa Ezra Damas, endelea kuenjoy music naye. Basi zaidi nitakujuza mainfo mengi zaidi, hususan nipo naandaa interview naye ambayo utapata kuona jinsi ambavyo tutazungumza mambo mengi na kuweka wazi zaidi zaidi. Basi nikukaribisha katika video itakayofuata ambapo tutakujuza mambo mengi zaidi, ambapo tutakuwa tuna interview moja kwa moja Tunamuona kila kitu, mawasiliano kila kitu. Basi kama bado subscribe hapa Jetonapo TV, unaweza kusubscribe pia, pita katika channel ya Ezra Damas ukampe support, ukasubscribe, kisha uweze kushare na kucomment na kuappreciate kwa wadau mbalimbali kuhusiana na nyimbo zake. Nyimbo yake hii hapa.